Nafikiria ati mnakuja kutulinda, mnazuia magari zetu kuingia kufanya mkutano.
Madam, tuko hapa kwa sababu ya security, na security yako na yangu na hata yule. So that is why we are here. And we hapa ya usalama. That's why permit hiyo permit yako haikuruhusiwa na security.
Hiyo shida ilitoka lini? Mimi niliandikia county commissioner wa Meru, nikamwambia nitakuwa hapa one week ago. Sasa asubuhi niliambia tusiweke mkutano na tumetangaza mkutano wiki.
Na kama Madam Governor ndio imeamua kwa sababu ya
Threat gani?
nimetangaza.
Ni kumaanisha hakuna kanisa itafanya mkutano Meru? Mmechukua kiti yangu, mnanizuia kufanya mkutano ya kanisa. Mimi ni bishop, nimekuja kuhubiri. Kazi yenu ni kulinda usalama, si kunifukuza. It is very unfortunate. Mbona msipatiane usalama, mimi nihubiri niende? Na mbona asubuhi ndio mnasema tusikuje? Wiki mzima mlikuwa mnajua tutakuja. Mbona hamkutuzuia wiki mzima? Tumetangaza mkutano the entire week kwa redio, kwa TV, kila mahali, na mlikuwa mnajua.
So madam,
Sasa hii siasa ndogo ndogo ya wanasiasa inazuia nyinyi kufanya kazi yenu.
Madam is not, madam, it's okay.
It is not right.
We understand you. Your reasons really not. Done, madam.
Unajua ni jana nimesikia Senator Kathuri alikuwa analipa vijana, nikasikia MCA walikuwa wanalipa vijana. Sasa badala ya nyinyi kutulinda sisi raia ni kushirikiana na politician ambao hawataki mama.
So that's the position.
That is the position.
So madam,
It is very unfortunate haki ya pande wewe.
we have been instructed, tumepewa instructions na the team, the security team that is in charge, that
By who? By who? Why did you allow us to come as a church all the way?
Sikiza, Madam Governor, sikiza, Madam Governor.
Mngetuambia juzi tungecancel mkutano.
So that is why we are here and we are tuko hapa kwa sababu ya security yako, because hatungependa kuona mtu yoyote ama hata wewe mwenyewe.
Mtanifinya mpaka lini? Mtanifinya mpaka lini? Mbona msikae hapa tufanye mkutano muone kama itakuwa na shida? Si mkae hapa tufanye mkutano, haitakuwa na shida. Ni wanasiasa hawataki niweke mkutano. Tunasikia raia inasema watu wa Kathuri Murungi, watu wa MCA ndio wamepanga vijana ndio tusiweke mkutano. Wamechukua kiti yangu. Mimi kama mhubiri sitatoka kuhubiri. Sitatoka kuhubiri. This is very unfortunate.
Just understand for security. And
It's very wrong.
today
Mbona mtu
no, watu yako walitafutwa jana, they were not being found.
Watu wako hawakuwa wanachukua simu,
kuna freedom, kuna freedom.
Unaona mtu yako mwenye anaitwa Baruni alitafutwa
watu yako hawakuwa wanashika simu, Madam Governor.
Kwa hivyo sasa, kwa sababu hakuna security, hakuna mkutano itawekwa kwa
Not that, not really, not really.
And what is the security?
Tunajaribu kuprotect a number of people.
Hiyo number of people. I'm asking you humbly, niingie hapo nihubirie watu, niwaombee, mtulinde, niende.
For today, tunakuomba kwa heshima.
Ndio mlikuwa mnauliza maswali mengi, oh, ati msipeane vitu, oh, ati msipi. Nani amewaambia mimi nakuja kuongea siasa?
Tunakuomba kwa heshima leo.
Mimi ni mhubiri, nakuja
Tunaomba tu kwa heshima leo. Tunaomba kwa heshima.
Madam Governor, tunakuomba kwa heshima,
Kwa heshima.
hii si mzuri, hata ingekuwa ni wewe au
Tunaomba kwa heshima. Unasikia vile tunaongea?
hii si
Tunaomba kwa heshima.
heshima tu.
Nasema tunaomba kwa heshima for today. Wacha vile imetoa pastor, let's just let him. We can do that whatever. But for today, just as
hiyo. Sasa ni sawa.
kwa heshima sana madam, you have a lot of responsibility.
Hii Kenya haitaendeshwa namna hiyo, kwa sababu hakuna vile mpinzani wangu ama mtu ambaye hapendi mama anakuja anasimamisha mkutano wangu, anatumia administration. Wamechukua kiti yangu, nikasema ndio, wacha nihubiri, mimi ni mhubiri. Mmenizuia kuhubiri. Mara hiyo ingine mkasema msikae Meru. Na hiyo ni siasa ya 2027. Walifikiria sasa wamenifukuza, wametosheka. Sasa wataki niweke mkutano. It is very wrong.
Just for security reasons, just understand that.
Hata nyinyi kubuy sera ya wanasiasa ni mbaya sana. Hiyo si mzuri.
Heshima tumekataa. For today, please even for you, those what you say.
Security ya nani? Hapana, hiyo si no, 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 hapana.
Even for you. So for today, just allow us because it has been cancelled.
Kwani kuna mtu yote tunaona, hakuna mtu tunaona kuna fujo hapa?
Kuna watu wakiwa anapewa, alafu unaona kukiwa na shida.
Si
Tufanye maombi hata ya dakika 10, tufanye maombi twende.
Madam, hiyo imekatazwa. Imekatazwa.
But it is very wrong.
Imekatazwa
Kama siasa inaingia kwa administration, it is very wrong.
na tuko hapa. Madam, tuko hapa ndio tusiruhusu.
na hii mkutano si ya siasa.
Hii ni mkutano ya maombi.
Hii mkutano ni ya maombi.
Kathuri Murungi na wa MCAs na hao wenye fitina mingi wanasema tusiweke mkutano, na nyinyi mnakubali tu tusiweke mkutano.
Madam Gavana, sisi tumekueleza yetu. Sasa
Kama kuna mtu ataumia, I will take responsibility, kwa sababu najua hao watu ni wa kanisa, wamekuja kusikiza Injili.
sisi tumekuambia vile tumeambiwa, vile tumeamrishwa na
Sasa hata kama ni kucancel mkutano, inacanceliwa the same day. Same day. Why do you cancel a meeting the same day? Si tumewaandikia barua 7 days ago. Nimeongea na county commissioner 7 days ago. Mna cancel mkutano leo. Na si mkutano ya siasa. Yaani mchukue kiti na hata mkutano sitaweka.
Na ni sheria gani mama amevunja?
Ni sheria gani imevunjwa?
Kwa maana nyinyi ni keepers wa sheria. Tunajua polisi ni watu ambao ni wa kulinda sheria. Ni sheria gani ambayo mama amevunja?
Hao hawana shida. Kuna mtu ako na shida hapa.
Madam, what we wanted us it was hata kando
Ango kuria ugwe ale ango kuria. Onda cia politicians ri icio bukubingata kana ni uma bwa Kenya.
na kando na hata kamera. That's why tulikuwa tunakupeleka kando, because we wanted you to understand.
But it is injustice.
Wewe uelewe ni kwa nini tumeambiwa, ni kwa nini mkutano imekatazwa.
One good week. Mbona mkujana?
That's what we wanted you to understand.
Shida gani mimi?
Madam,
Mimi niko na shida gani mimi?
unajua,
Kukuja kuhubiri ni shida. Mchukue kiti yangu na mnizuie kukuja kuhubiri. It is very wrong. Kwani makosa yako ndiretie? Makanisa iko watu wengine wanazunguka mimi.
Vijana walikuwa na mkutano hapa, wao na
Hakuna haki.
walikuwa wakipeana pesa hapa ili usikuje hapa.
Sasa nimekuja na nimekuja kwa amani. Nimekuja kubariki watu wangu. Shida iko wapi? Nimekuja kwa amani. Wewe mtu wena thina ke babwe? Wewe mtu wena thina. Wewe mtu wena thina. Sasa shida iko wapi? Hata kamera angalia. Wewe mtu wena thina aja? Wena thina? Wena thina? Wena thina? Wewe mtu wena thina aja? Wewe sawa? Mama ongee. Hapa insecurity iko wapi? Insecurity iko wapi?
Okay.
Watu watoke hapa. Watu watoke hapa. Hakuna mkutano. Hakuna mkutano inaruhusiwa hapa.
Yeah.
Tunakuchukia kwa nini sasa?
Si mzuri bwana, wacha wacha. Wacha kututupia, hakuna shida. We have no problem, wacha kutupa. Usitutupie.
Mnataka kuua mama. Mnataka kuua mama na tear gas mnarusha hapa. Huyu ndiye anataka kuua mama. Unataka kuua mama. Yaani mama ana fujo unamrushia tear gas hapa hapa tu. Hebu angalia. Hebu Ruto angalia vile askari anafanya. Sisi hatuna fujo. Hawa ndio wanaharibia Ruto serikali. Serikali ya Ruto, hawa ndio wanaharibu askari kama huyu. Sasa mama atafanya fujo, unamrushia tear gas ya nini? Huyu askari anaweza tear gas ya nini? Unapiga mama na tear gas, ana fujo. Unapiga mama tear gas na ana fujo. Mama ana fujo, unampiga tear gas. Hapana. Mnaharibia Ruto. Rais Ruto mnamharibia. Ala, oh, unapiga. Ala. Watu uwe basi. Kilas tuwe basi.
Kwa nini amheshimu?
Haya. Amechukua tear gas nyingine. Angalia, hakuna fujo. Hakuna mwananchi akona fujo. Anafungua tear gas, ndio hiyo. Ndio huyo anafungua tear gas. Na hakuna mtu akona fujo hapa. Ndio hiyo anafungua kitoa machozi. Na hakuna mtu akona shinda hata kidogo. Ndio hii sasa anafungua.
Unanitupia
Hakuna mwananchi akona fujo hapa. Angalia, kiwanja yote iko na amani. Kiwanja yote iko na amani. Lakini huyu askari ameona vema afungue matear gas zake, aanza kurushia watu tear gas. Jamani, hakuna utu. Hata siku ya Mother's Day.
Ananitupia tear gas mimi. Mimi sina
Baba zona hapa hakuna kwenda, mwenye anaenda tutashika. Mwenye anaenda pande tutashika. Hakuna kwenda huko.
Hakuna mtu anaenda.
Madam, wacha kusonga tafadhali, tumeongea na wewe. Kwa nini hatuelewani?
Nataka kujua ni nani amesema it has been cancelled.
It's cancelled. It has been cancelled. Umeambiwa security team imekuwa cancelled.
Kwa nini? Kwa nini?
Just get it. Security reason.
Why? Security reasons gani? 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 Kwani hao wanaume ni waoga aje 2027 wananiogopea nini?
It stands cancelled, madam. It stands
By who?
Hata akikuzuia wewe
security reason.
By who?
utakuwa gavana 2027.
By who?
Hii kura hawatazuia. Hii kura hawatazuia. Hii tutaichapa. Huyu Kathuri ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Ataenda nyumbani. Kathuri kwani ni nani? Kwani Kathuri ni nani?
Hakuna mtu ako na shida ya watu, niambie nani ako na shida kwa hawa? Nani? Nani ako na shida?
Na mambo ya tear gas yacho hiyo.
Lakini mama tuongeleshe.
Mama tuongelesee sisi wenyewe.
Mama tuongeleshe kwa uwanja.
Mama tuongelesee.
Kwa uwanja.
Mama uko na ukweli ya kuongea.
Kwani Kenya hii kuna watu wako na haki kuliko wengine? Gachagua wanafanya mikutano, mbona huyu asifanye mkutano? Gachagua hakuna mahali haendi.
Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day!
Na
Check, check. Yes.
Gachagua si anafanya mikutano.
ina magere. Oh.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sisi tunakuja kama kanisa, tunatangaza mkutano wetu wiki mzima kwa redio, kwa TV zote, kama Bishop wa Baita Family Fellowship na makanisa mengine yote yanatangaza mikutano, wanaenda kuhubiri. Na tumefika hapa tukakuta askari wametuzuia, wanasema ni orders from above. Wamepewa order ya kusimamisha gavana asihubiri. Nataka kutangaza hivi, this is not a banana republic. Kila mtu ako na haki na injili iko na haki ya kuhubiriwa. Ni makosa gani mimi kama kiongozi nimefanya? Wengine wanatembea wakihubiri, wengine wanaweka mikutano, lakini kwa sababu ya siasa ndogo ndogo, siasa ya makateo, siasa ya wasiopenda amani, wananizuia kuweka mkutano hapa. Bwana asifiwe. Vijana wetu walio hapa na hata kina mama, kuna watu wa fujo wako hapa kweli? Kuna watu wanahitaji kupigwa tear gas hapa? Mbona yule askari anaturushia tear gas? Kuna mtu ako na fujo? Sisi ni rioters. Hakuna mtu ako na fujo hapa. Tumekuja kwa amani, lakini nakuta askari wanatumia mamlaka yao vibaya, wanaanza kunipiga tear gas, wanapiga watu wetu tear gas. Na mimi nataka kusema kama Bishop wa Baita Family Fellowship, hii ni dhuluma na hii si vizuri, na hiyo siasa ya Kathuri Murungi na MCAs ishinde isishinde. Wamechukua kiti yangu nikanyamaza. Sasa wameamua sitatoka nje kuhubiri. Injili iendelee ama isiendelee? Kabati kabati, kaende kaende, kabati kabati. Na mimi kama kiongozi sitatishwa na mtu, hata kukuja na matia kazi 1000 sitatishwa na mtu.
Na leo ni Mother's Day, leo ni Mother's Day.
Na leo ni Mother's Day. Nilikuwa nimekuja tuombe na kina mama, tuombe na vijana wangu, niombee watoto wangu, lakini nimezuiliwa na magari. Unaona vile imefunga barabara, ati wamepewa order na politician. Politician akitaka aweke mkutano yake kwake na pahali nyingine, lakini kuzuia mama mmoja tu, ati wanaume wote wa siasa wanasumbuliwa na mama mmoja tu, aibu kwao. Injili iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Na kwa sababu wanadai ya kwamba kuna insecurity, na mko hapa watu wangu, kuna amani ama hakuna amani? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Tunataka kuuliza swali ndio kamera iangalie. Nyamaza, ngoja. Nataka kuuliza nyinyi, kama mnaona kuna amani, kethira iko kuona kwina thiri, okia ni njara ndeguru raia yone mambo nane. Hiyo ni amani ama si amani? Ni amani ama si amani? Fujo iko wapi ya kubebewa tear gas? Iko wapi? Kama kuna amani hapa na hakuna watu wanaleta furugu, inuani mikono, kamera zione na dunia yote ione kuna amani. Hiyo ndio amani iko hapa, hiyo ndio amani iko hapa. Lakini mmetuzuia kuweka mkutano. Na Rais President Ruto, tulikupatia kura nyingi sana, hasa mimi kama kiongozi pamoja na Profesa Kindiki, na hatutaki kupatiwa zawadi aina hii kama kina mama. Wakina mama ni wa kulindwa, wakina mama ni wa kuambiwa mambo polepole, si wa kubebewa matear gas. It is very unfortunate today. Wati mnaweza kurushia mtu mawe akija umekuja kuhubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwena thiri aja akuri antu bandu bari aja kwe muntu ondu ore aja ina abakuga kwena fujo, kwena fujo aja. Sasa mmefunga uwanja. Biblia inasema walipomuua Yesu walidhani injili imeisha, lakini bado itaendelea katika jina la Yesu. Makalena ongea kwa hiyo gari. Patia Makalena mic.
Mother's Day.
Sasa unanyang'anya mtu mic kwa nini? Anaenda na microphone.
Hata ukichukua mic tutaongea.
Sasa
Hiyo itaendelea.
siweka mic tuende basi.
Yeah. Lazima tutaendelea. Yeah.
Ala,
Wewe pea mama maiki yake. Pea aende.
Hakuna mkutano
Maiki yake aende. Mkubwa si mpe maiki aende.
Mic yenu, mic mimi nitapeana, lakini hakuna mkutano itafanywa hapa.
Tunataka kwa maisha yetu,
leta mic tuende.
kwa sababu tunauliza serikali hii mkutano ni ya amani, ndio iko na walemavu, ndio iko na akina, lakini napigwa vita. Na nataka kuambia askari wetu wale wanatumika hapa, hakuna above the law na hakuna sheria imetoka juu. Hata sisi tunajua kuongea na wakubwa, lakini tunataka kuambia deputy president wetu, tunataka kumwambia president wetu, mama ako ndani ya serikali na mnampiga. Wale wako nje ya serikali hamuwapigi. Tunataka kuambia serikali hapa, mama atafanya mkutano na mama atafanya Mother's Day. Hapa
Wewe, wacha hiyo, wacha fujo.
Mother's Day.
Wacha wewe usiguse hiyo vitu wewe.
Hapa Mother's Day.
Unataka kuharibu vyombo.
Kila kijana.
Unataka kuharibu vyombo yangu my friend. Who are you? Unagusa vyombo yangu wewe kuwa nani? Unataka kuharibu vyombo? Shame on you. Shame on you. Hapa tunalala hapa leo mtu uwe.
Niaje mnafanya onda pesa?
Brutality against mothers. This is Mother's Day. Na hii ndio zawadi mnapatia kina mama wa Meru. Brutality against mothers. Mama ana fujo, angalia vile wanafanya mama. Angalia vile askari wanafanyia mama. Askari wanaume, wanaume kamili ndio wanamwarasi mama siku ya Mother's Day. Kenya yote ione ijue. Leo tuko Mother's Day, Meru, Igoji, na hapa imekuwa fujo ya askari. Mkutano wa amani, askari ndio wamekuja kuharibu. Tuko ndani ya Igoji. Angalia vile wanasukuma mama. Angalia mwanaume, wanaume kusukuma mama. Askari wanaume. Askari wanaume wanasukuma mama. Askari wanaume wanasukuma mama. Hey, usiguse mama matiti, wacha kugusa mama matiti wewe. Wacha kugusa mama matiti wewe. Askari mwanaume hafai kugusa mama. Unagusa mama kwa nini? Usiguse mama. Acha kugusa mama. Acha kugusa mama. Ala. Ala, unasukuma mama. Angalia vile anapiga mama. Unasukuma mama. Askari anapiga mama.
Mama ingia kwa uwanja.
Askari anapiga mama.
Mama ingia. Ingia kwa uwanja.
Mama ingia kwa uwanja, kama watu ingia kwa uwanja.
Mama, mama, mama.
Mama ingia kwa uwanja. Mama ingia kwa uwanja. Atuongeleshe na atuokolee. Walikuwa mapema sana. Mpaka saa 2. Na nikawaona wakisema
Na kama walimfukuza wanamuogopea nini kama walimfukuza? Alafu Gachagua anafanya mikutano kila mahali.
Na mama leo ni happy Mother's Day, mama asizuiliwe kuongea. Tafadhali.
Wacha mama ongee. Mama.
Mzae.
Umeenda nini? Peleka gari karibu, peleka gari karibu.
Kabati, kabati. Kaende, kaende. Bwana asifiwe. Tumekuja kama kanisa. Leo ni siku ya Mother's Day. Na nilitangaza mkutano wiki moja iliyopita. Nikamjulisha County Commissioner. Nikaandikia OCS wa Igoji barua. Nikawaambia nitakuja hapa leo kubariki kina mama, kupea kina mama ng'ombe, kupea kina mama vitu na kubariki wajane na watu wa disability. Ajabu tumekuta kumefungwa pale ati insecurity. Kuna insecurity iko hapa? Nyinyi ni watu wa amani. Nyinyi ni watu wa amani. Kama nyinyi ni watu wa amani, onyesheni kwa mkono, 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 kwa mkono. Baadhi tuli antu babiri kakwe mikono yale aja kwe mikono ya gwetu tia ngazi aja tuli antu babiri na no tuitutegeri Kenya mzima. Media zote ziko hapa. Sisi ni watu wa amani. Tuonyeshe dunia mzima sisi ni watu wa amani. Kabati kabati. Kaende kaende. Na ndekethira ibarambengere gitine. Bandigiri nyako unjia. Bampenge goji. Bayagwatanire bonthe bajukia giti giakwa. Bila tukwenda i maendeleo. Tutikwenda askari batia ngasi. Turienda barete maendeleo goji. Tore Kawira ndirareta maendeleo. Kwa siasa cia bakathuri na kubanga antu Na ma MCA tumesema ishindwe isishindwe, ishindwe isishindwe. Kabati kabati, na hakuna muoga hapa, hakuna muoga, kwa sababu katika nchi hii kila mtu ako na haki. Hasa mimi bishop niko na haki ya kuhubiri kila mahali, bora tu nimepeana notice, na nilipeana notice siku 7. Alafu wakuja waambia ati mama asiweke mkutano, ati huyo mama ako na watu wengi sana, ati akikuja Egoji watu watatoka. Ibakariba anto betu ogwa ibo ambi 2027 egakinya na toka hapa sindo tu. Kabati kabati, nataka kupatia ndugu yangu Makarena aongee kwa dakika moja.
Happy Mother's Day. Batwe kira turwamite nakio imami wetu twirwamba na Kawira mwanka acokerue kiawe. Batwe tendwa ingi twinio na thirikari ndwira twinio itutegerue gitu na mbere kathuri Kawira karaya na into akanekanire into nawe ni askari utwejeretia ngazi maikrofoni iyo ni askari kwa inya nontu kari wonigera mbamba kuwa na utai thirikari itumene ankurigenya ni thimo waita muntu ukira na rie mama mama akarita gwewe na tutieterete 2022 mama acokete na kiawe nontu achuni atiyete ibana wakuwa mama acokete na kiawe royo tukathiũrũrũka Meru County twibera mama acokete na kiawe kira kwenda kuthiria nkiuga iki ndirenda kuromba mwana wetu Kithure Kindiki, ndirenda umwire president wetu, na nataka kuwaambia hii kwa Kiswahili, sisi hatuna vita ingine na serikali. Ile vita tuko naye ni kiti ya mama irudi kwa mikono yake. Mnakubali kiti ya mama irudi? Mtaogopa mtu yeyote? Kwa hivyo hata wakuja na tear gas, wakuja na nini, kiti ya mama mpaka tutairecover. Na nataka kuwaambia safari imeanza leo. Hii Meru haitakalika. Waita askari Mombasa, waita askari Marsabit, kwa sababu tutazunguka Meru juu walidanganya president, wakadanganya president, wao ndio wako na watu. Nyinyi mko na mama ama mko na wezi? Onyesheni serikali mko na mama, mko na mama, mko na mama. Kwa hivyo Ruto ameona mko na nani? Na mimi sitasurrender. Leo hii ni kiti imekwama juu mimi ni driver. Siku hiyo ingine nakuja kama nimebebwa, nitaanguka na tumbo hapo mbele ya mama mpaka tushinde hii kiti. Na nataka kuambia askari wetu, mkae mbali na mama. Mama amechungwa hata wewe na serikali, kwa sababu mkubwa yao anasema hakuna askari ametumwa hapa kupigana na mama. Askari wametumwa wachunge mama, gavana ambaye alichaguliwa. Tuko na mama ambaye amechaguliwa na kura. Ile gavana Bonoko, hiyo gavana Bonoko wanatuletea ande kwa huko. Etagathigerioro ina baba bantu athingia nau. Asanteni kama maborerie.
Kabati kabati, kaende kaende, kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! Harambee! Gavana ni mama. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! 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 Sasa hao wanasema ya kwamba nyinyi ni wakora, nyinyi ni wakora. Kuna insecurity hapa. Si nyinyi ni watu wa amani? Mbona tusikubaliwe kuweka mkutano? Hiyo ndio swali namba 1. Wamesema hapa ni wakora tupu. Hapa kuna insecurity. Ukiangalia kila mtu hapa, kila mtu hapa wamekuwa wakifukuza kina mama kutoka asubuhi.
Kwa ile pande na kwa hii pande ingine. Wanazuilia kina mama kuingia kwa mkutano. Leo ni Mother's Day. Nilikuja niombe na kina mama. Nibariki kina mama. Nibariki mahasura. Nibariki watoto wangu. Wamefunga barabara pale, wamefunga ingine hapa. Kuna mkora ako hapa kweli? Wanadanganya nani? Nikiwa pale wamenirushia tear gas. Mimi ni riota, mimi ni mtu wa fujo. Saitani ashindwe. Kabati kabati, kaende kaende. Na hao akina Kathuri na kina Bonoko yake na wengine walisema ya kwamba mama akikubaliwa kuweka mikutano itaonekana ako na umaarufu. Wananiogopa kwa sababu ya kura za 2027. Wanaogopa mama, wangoje kwa debe, waache uoga, ni mapema. Na hakuna mtu atanizuia kaunti hii ya Meru kutembea. Nitatembea usiku, nitatembea mchana. Hii mkutano nilipeana notice kama vile sheria inasema, 1 week, wiki moja mzima. Ati leo saa 4 ndio wanasema tusiingie pale. Shaitani ashindwe. Ninaomba President wetu William Ruto, maana naona National TV ziko hapa, naona TV National ziko hapa. Nataka kuomba rais wetu William Ruto, sisi kama kina mama tulisimama na wewe tukakupigia kura kwa sababu ya sera yako moja, utasimama na kina mama. Lakini leo mimi kama bishop, wale wananipiga tear gas, wanatufukuza kwa uwanja. Tumefanya makosa gani kama kina mama? Nilichukua kiti yangu nikasema ni sawa. Nilipewa kura na wananchi zaidi ya 200,000. Ukachukua na mlango ya nyuma. Ati sasa hata kutoka nje sitatoka. Shaitani ashindwe. Na kwa sababu askari na timu yao wamezuia, sisi tutaenda nyumbani. Kathuri Murungi na Makatero akuje aombe hapa kwa hii uwanja. Tungoje wakuje wabariki watu kwa maombi. Tufanye nini? Kuja ndugu yangu tuambie tufanye nini? Naona Citizen imefika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Antu bego jine babui. Murungu atunengere mutethia. Ende Kathuri onto Murungi. Ngugi yawe ni kurita mbeca antu agutethia nkia akeja kuburaga. Akuraga antu ndene Meru. Akirwa na Mamoju. Mamoju ni wogutethia antu. Nĩ bwiji akirite antu babaingi ndene ya Meru. Bakwiangana nawe mwanka bamutunya giti kiawe. Akuromba kanya ga kwijaja. Kwija kwaraniria na akari begoti. Kuromba na ekari begoti. Kuromba na ekuru begoti. Ende ngugi yao ni gutumira asikari. Na nikio tukuria president ategere asikari bawe ndene Kenya batige kuroithia antu baba gutethia antu. Na akethirwa President Ruto na Kindiki deputy president aumite Meru ni akwenda kura cia 2027 mwananchi wa kawaida ni athuri, mwananchi wa kawaida ni athuri. Na tubere ndene Mount Kenya antu ni bathuri. Hakuna amani iko Mount Kenya, hakuna amani iko Meru. Na huyu mtu anaitwa Kathuri Murungi, tulikufa na yeye miaka 10 na tukue nawe miaka 10. Acokire bagwatana na Kiraito Murungi. Ngugi iria Kiraito Murungi akandamicite na antu ba Meru, au nio Kathuri acokire, na nio tukuga nda wewe 2027 thaa ijiri ciatha ataenda nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Mama tembea Meru usiku na mchana. Batu turere guku babangite mibango mingi, bauga bakaithia kinya ngari ciaku mama, nago no nturi muntu wa Murungu na nitugukaretie.
Ni project nyingi upandite ndene yegoci. Igoro Kathuri Murungi arabandite antu beja kwaria mindiene. Beja barumana. Mama ũmwe ũraragia o ati kuririkana mama ni athondekete njira getu. Ekira maiga ndene ya kuma rĩrĩa mama augaga kuma igita rĩa Vasco Ndamaga. Kuma igita rĩa Vasco da Gama. Njira ĩgwĩta wona mtu ũkũmĩtegera. Thaa ici mama aratigire mbeca inyingi atengete. Iria arĩ mwĩja gũteithia na ciantu. Irĩrĩrwo maratasi-inĩ antu betu. Irĩrĩrwo maratasi-inĩ na mbwĩre u na bwigue no nto cibitari ikũra na igwakwa. Nĩ maratasi-inĩ na nĩ antu bako itonga bikuoywo ma project isainĩrwa. Na mama tugakue nagwe ũtukũ na mũthenya. Abona antu bakwingwaja nĩ asikari. Kura ici tukaringa ũtukũ na mũthenya na nĩguo gakarĩra gĩtĩ kĩa ngavana. Batue nĩ twamuĩte tene tũrĩ kũringĩra kura tũkũhe MCAs no tũkĩrĩa ũrengĩrwo nĩ kĩama. Kwithirwo ũtĩna kĩama nĩkĩo kĩratũmire ũtunywo gĩtĩ gĩaku. Kwithirwo ũtĩna MCA ndene mbunge nĩkĩo kĩratũmire ũtunywo gĩtĩ gĩaku. Na tuga tũkwĩre tũrĩthithie civic education. Tũrĩthiũrũrũka nja kwa nja tukĩra ekũrũ mama arengĩrwe kĩama na kwaga MCA bakũruta ngugi. Na nĩkĩo tũkuga ũju 2027 asubuhi na mapema thaa igĩrĩ Kathuri nyumbani au wengine nyumbani. Mwanka tutonya antu babega ba ukomboa Meru nontu Meru nĩratekirwo nĩ magaindi kaĩrĩ na mama ararĩ akũmĩtekũra beumie na mbeca beumie na kila kitu. Nĩkĩo gĩtũmi ũkuona kinya askari ya baba batumagirwo igita rĩa ntonga-inĩ Kiraito Murungi jana bioko akĩnja gũkinyangithia antu ba kawaida. Nĩkĩo gĩtũmi ũkuona nĩo bacokete rĩrĩa mama arathiũrũka ũkwatejaga na askari antu betu arenjaga bũkamũketie na njara no ntu arauga atĩrĩ askari andĩki kũruta ngugi ewe, mwarimu andĩki kũruta ngugi ewe, ndaktari andĩki kũruta ngugi ewe, mwananchi niye arie nĩ mantu betu. Kĩu nĩkĩo gĩatũrĩa na nĩkĩo gĩatũrĩa ndene ya Meru na akethirwo Kiraito Murungi nĩ ahanire to kathuri antu betu. Hao watu wataenda nyumbani mapema. Thank you na mbarikiwe.
Kabati kabati kaende kaende inkwenda gucokeria kairi kenda antu bara beja nyuma berewa ndokere kuma rukiri na tutangazite mucemanio kiumia kionthe twauga tucemanie Igoji turombe tucemanie Igoji mpe kurubetu ng'ombe bara batina ng'ombe tucemanie Igoji ana betu mandibuti mbanenkere matiresi twatwa kiatho narwo kia Mother's Day ngikinyare andethera askari baingite na gioko na bangi baingite bakingaga antu kienine ndaboria niki bambira kwina insecurity ndenda kuboria antu begoji kuri antu bathiri kati bathiri bwe bathiri oniani mindia ciothe bwe bathiri bwe bathiri bwe bathiri bwe bathiri bwe bathiri kwina mukora juri aja kwina mwamba uri aja nimbi tukuurirwa na tia ngazi nimbi tugukundirwa tia ngazi kwina amba baba ingi ni bagakundwa tia ngazi na batumirwa askari baba ingi huko Ndumuru kuko na insecurity. Badala ya kutuma askari kwa mama ambaye ni bishop, tumeni askari Ndumuru pande ile, ndio kunahitaji askari wengi kama hao.
Ama ika nasoke monga asokere ura mtu amba kurunga mangari na njukwa
Kabati kabati, mkono mama na mkono mama, kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
ire
Harambee!
ndenda irunga maja ujo nyuma gaka ategete aria.
Harambee! Harambee! Kabati kabati, kaende kaende. Sasa askari wetu, nani mkora hapa? Wenye wamewatuma ndio waongo. Hapa hakuna mkora. Tukubaliwe, tuweke jukwaa, tuendelee na mkutano. Watukubalie, tuweke jukwaa, tuendelee na mkutano. Mzungu, mzungu, uliza askari kama ama tuweke jukwaa.
Nyumbani. Maana wameona hakuna mkora wako hapa. Wakisema twende nyumbani tutatii. Ngoja waulizwe. Mkubwa wenu aseme tuweke jukwaa ama twende nyumbani. Sitaki watoto wa wenyewe wavunjavunjwe hapa. Na wale kwena omba batetaga. Na wale kwena mikoba batetaga. Ni antu bakirere tio baba watumewatia ngasi. Watuambie. Na huyu mama si wa kutisha tisha vile mnafikiria. Ngoja Timothy, ngoja. Tuambiwe kama tuweke jukwaa ama tuende nyumbani. Arume na intene agua bakuina inuru okoro mote kwenda nyae kama mucemanio. Waoga hawa. Waoga. Na waambiwe bado mapambano. Ate bariuga antu begochi abakamatete ibanga kabejete ndwene. Na kathuri ageta karinga thimu na ma MCA jau. Turenda kubera bonthe 2027 no peo. Yote.